Ni ipi ndoa bora katika ndoa za Kiislamu? Ni ipi ndoa bora na ni ndoa yenye kheri katika ndoa zote za Kiislamu? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, khairu nikahi aisaruhu, khairu nikahi aisaruhu, bora ya ndoa ni ile ambayo mahari yake ni mepesi. Aisaruhu. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, hadithi hiyo ni sahihi, mtaja Sheikh al-Albani katika Sahih al-Jami'. Anasema Ibn al-Qayyim, anna al-mughalati fi al-mahri makruhatun fi an-nikah wa annaha min qillati barakatihi wa usrihi, kwamba jambo la kuchupa mipaka au la kuzidisha expensive katika mahari ikawa gharama ni juu, mtu anaweza akapewa mamilioni ya mahari atoe. Na watu katika baadhi ya makabila kila mahari yakiwa makubwa ndio anaona fahari, mwenetu sisi ameolewa kwa milioni 10, milioni sijui 5, milioni ngapi, kwa mujibu wa watu, ile hali ya maisha ambayo yako nayo. Kwa hiyo mughalatu fil mahri makruhatu, ni jambo lenye kuchukizwa, fi nikahi, katika ndoa, wa annaha min qillati barakatihi wa usrihi, na hilo ni katika ule uchache wa baraka zake. Kila mahari yakiwa makubwa ndoa inakosa baraka, baraka yake inapungua, wa usrihi, na inakuwa ile ndoa ni ngumu na tabu. Hata akizozana katika ndoa, basi mtu anaweza kaona kama kamnunua yule mwanamke, mimi nimetoa kadha wa kadha katika mapesa, kwa hiyo utaniambiaje mimi? Hata akitaka kujigomboa anashindwa kwa sababu ya kile kilichotoka. Kwa hiyo wazee wa Kiislamu na dada zanguni, tufahamu kwamba lengo la ndoa ni kuweko na mawadda na mahaba na watu kuzaa watoto wa Kiislamu na maisha yakenda kama vile ambavyo Allah alivyoamrisha, sio kukomoana wala kujifaharisha kwa mahari ya fulani pasi na mwingine. Haya si katika mambo ya Kiislamu, bali Uislamu umekemea na umetaja ubora wa ndoa ni ile ambayo itakayokuwa katika hali ya wepesi bila kuwa na mahari kubwa. Kwa hiyo mtu achague mahari ndogo ambayo itakomkidhi kufanya mambo yake na kuendelea na mapenzi katika maisha ya ndoa. Allahu a'lam.